Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokujia kwako kila siku na mimi Pastor Myamba. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ya 19 ya mfungo wetu kati ya siku 30 ambazo Mungu alitupa neema na maelekezo ya kufunga, kutafuta utulivu kwake na kusikia kutoka kwake. Na nikutie moyo, Bwana akupe nguvu katika jina la Yesu. Wewe uliye katika mfungo, Bwana akupe neema ya utulivu. Bwana akutie nguvu katika jina la Yesu. Mafuta ya Roho Mtakatifu yakakupe neema ya kutulia, na mafuta hayo hayo yakaseme na wewe kwa nguvu isiyo ya kawaida. Ni ombi langu kwa Bwana ya kwamba mafuta yakaseme na wewe juu ya afya yako, mafuta yakaseme na wewe juu ya uchumi wako, mafuta yakaseme na wewe juu ya amani ya moyo wako, mafuta yakaseme na wewe juu ya ndoa yako, mafuta yakaseme na wewe juu ya uchumba wako, mafuta yakaseme na wewe juu ya hatima ambayo Bwana ameiweka mbele yako. Nataka nende nikasome sasa neno la Kristo kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninajua kabisa ya kwamba kuna mahali Mungu anataka aseme na wewe. Nasoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari ule wa 23. Nitaendelea. Maandiko yanasema hivi: naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya wagonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Ninataka niseme kitu kimoja ya kwamba Yesu alipokuwa akihudumu katika masinagogi aliponya. Maandiko yanasema aliponya magonjwa yote na udhaifu wa kila namna katika watu. Na najua kabisa ya kwamba asubuhi ya leo yamkini unao udhaifu wa namna fulani, unao ugonjwa wa namna fulani. Tunaona kabisa ya kwamba magonjwa ambayo yanawatesa watu wengi si yale ya mwili tu. Yamkini ukawa una ugonjwa wa mwili, kichwa kinakuuma, tumbo linakuuma, miguu inakuuma, ama chochote kinakuuma. Lakini pia yapo magonjwa ya fahamu na fikra, msongo wa mawazo, hali ya kukosa amani, hali ya kukosa utulivu, nayo ni magonjwa. Ninataka nende nikaombe sawa sawa na Yesu alivyokuwa akizunguka katika masinagogi, aliwaponya watu na akawaondolea maradhi ya kila namna, magonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu uliondolewa. Nataka niombe, Bwana amenipaka mafuta asubuhi ya leo kutamka neno na hilo neno likathibitike. Yamkini unapitia magonjwa ya madeni, unateseka, ndani yako ni zaidi ya ugonjwa. Kuna vifungo vya kila aina katika ulimwengu wa roho, vipo vifungo ambavyo yamkini vimekushikilia. Nataka niende kinyume na vifungo hivyo. Nataka niende kinyume na magonjwa. Nataka niende kinyume na hila ya adui. Unakosa amani, hauna furaha, hali yako imekuwa ni ngumu, ndani ya moyo wako kuna jambo linakusibu. Mara baada ya kusema amen, utaona kuna jambo jipya limetokea. Mara baada ya kusema amen, jikague mahali unapoumwa, utaona uponyaji umeingia. Mara baada ya mimi kusema amen kwamba na iwe hivyo, angalia mawazo yako baada ya hapo, utakuta yameponywa. Hautakuwa kwenye msongo wa mawazo tena, bali utakuwa kwenye uponyaji utokanao na neno la Kristo. Nataka niende niombe sasa. Maandiko yanasema hulituma neno ili kutuponya na kututoa katika maangamizi. Na hili ni neno limeachiliwa asubuhi ya leo kwa ajili yako. Limetumwa. Lengo ni kukuponya na kukutoa katika maangamizi. Naomba niombe, nitamke neno la baraka kwako. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa ajili ya neno uliloliachilia, neno la uzima. Neno lako ni nuru, neno lako ni uponyaji, neno lako ni taa ya miguu yetu na ni mwangaza wa njia yetu. Neno lako ni kweli na amini, na wewe ni chakula chetu cha uzima. Mungu liye hai, baba zetu alikula mana jangwani wakafa, lakini wewe ni chakula cha uzima. Kila alaye mwili wako na kuinywa damu yako anao uzima wa milele, na neno lako ni uzima. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaenda kinyume na magonjwa ndani ya maisha haya. Ninaenda kinyume na udhaifu wa kila aina ndani ya maisha haya. Ninaenda kinyume na hila zote za uharibifu ndani ya maisha haya. Natamka uponyaji katika jina la Yesu. Natamka uzima katika jina la Yesu. Mahali ambapo naumwa, ninaita nguvu ya Roho Mtakatifu itembee, iachilie uzima mahali ambapo nateseka, iachilie uzima mahali ambapo na mateso. Katika jina la Yesu, vifungo vya maradhi vikuondoke katika jina la Yesu. Roho za mateso zikuachie katika jina la Yesu. Vifungo vya uharibifu vikuvuke katika jina la Yesu. Mahali ambapo shetani ameshikilia maisha yako kuleta magonjwa, ninaamuru magonjwa ya kuachie kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali ambapo shetani ameleta maradhi mbele yako, ninaamuru maradhi ya kuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali ambapo shetani ameleta msongo wa mawazo, hali ya kushindwa, udhaifu wa kila aina, ninaamuru udhaifu huo uondoke mbele ya uso wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natamka uzima ndani yako, natamka uponyaji ndani yako, natamka uzima ndani ya mwili wako, lakini natamka uponyaji kwenye fahamu zako, fikra zako zipokee uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaongea na mazingira yanayokutesa, ninaamuru mazingira ya kuachie kwa jina la Yesu. Kama Bwana ishivyo, nguvu zako Roho Bwana zikamng'oe ndugu huyu katika mazingira anayoyapitia. Mazingira ya mateso ninayaondoa mbele yako. Mawazo yaliyoleta mateso, msongo wa mawazo, fikra zinazoshikiliwa katika jina la Yesu kukupa mateso, ninazing'oa fikra za uharibifu, ninang'oa mawazo ya uharibifu, ninang'oa hila zote za uharibifu katika jina la Yesu. Natamka uzima na uponyaji. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wako katika jina la Yesu. Pokea neema ya kuinuliwa kwako. Pokea nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Bwana, asante kwa mafuta. Mafuta ya uponyaji yamedhihirika. Mafuta ya uzima yameingia ndani ya maisha haya. Ninaona jambo jipya limezaliwa. Ninaona uponyaji mpya umezaliwa. Ninaona jambo jipya limezaliwa. Vilivyokushikilia nimeona vimekuachia katika jina la Yesu. Ninaona vipande vipande vikikuachia katika ulimwengu wa roho. Hivyo vipande ni uharibifu uliokushikilia kwa muda mrefu. Ninaona vyote vimeachiliwa. Ufahamu wako umekombolewa, mwili wako umekombolewa, ardhi imekombolewa, ulioishikilia, uliokanyaga, mahali unapoishi pamekombolewa. Atmosphere unayo inhale in and out, unayevuta, ile atmosphere imepokea uponyaji. Umezungukwa na uzima na uponyaji katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Nataka uangalie hali uliyokuwa nayo, lakini pia nataka uangalie kama ulikuwa unaumwa, angalia mahali unapoumwa. Halafu nataka umwaibishe shetani kwa neno la ushuhuda. Mwaibishe shetani kwa kumwambia Mungu ameniponya. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umemshinda shetani kwa neno la ushuhuda, kwa kuidhihirisha na hii damu ya mwana kondoo iliyokuachilia uponyaji ndani yako. Mungu wangu akubariki. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu aliye hai akubariki. Amen.